Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Fresh. Yeah, Prince Dube, congratulations. Prince, how does it feel to score 3 goals and to be a man of the match today? Anything for wananchi, Dube? Asante, asante. Prince Dube akiwa anatoka hapa katika viwanja vya KMC akiwa hapa. Dube, anything for wananchi?
Haruhusi kuongea, haruhusi kuongea. Haruhusi kuongea. Haruhusi kuongea.
Yes, mtazamaji, huyo ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji bora wa mechi akifunga. Ali, hey, hey. Fresh, fresh. Ali, hongera kwa ushindi wa mabao
Anakuchinja kitabasamu Dube huyo, anakuchinja kitabasamu Dube huyo, goal machine fundi mtaalamu Dube huyo.
3 kutoka kwa Prince Dube.
Niliwaambia hii ni raundi ya 11, wengine washacheza raundi ya 13, 14, hakuna hat trick hata moja. Nikawaambia leo Prince Mpumelelo Dube hat-trick kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu tunaipiga leo KMC. Niliwaambia toka mwanzo kule walikuwa wanahamisha goli, mkanibishia.
Kule walikuwa wanahamisha goli.
Walikuwa wanahamisha goli, mkanibishia. Niliwaambia toka mwanzo kule walikuwa wanahamisha goli, walikuwa wanazima taki enda kufunga. Si mmeona leo? Mmeona mambo ya Dube? Mmeona mambo ya Dube? Kuna hat kingine inakuja. Niliwaambia toka mwanzo haitopiga hat-trick na mchezaji mwingine zaidi ya Prince Mpumelelo Dube. Tumekuja hapa KMC Manispaa Kinondoni, sisi hapa Yanga Afrika.
Ali, ukiwa na maana pengine kilichokuwa kinamkwamisha Dube kule alipokuwa mwanzo ni
Kule walikuwa wanamzimia taki enda kufunga goli wanalihamisha. Si mmemwona Dube huyu? Huyu ndio Dube. Kule alikuwa anacheza kule, yule alikuwa Lucky Dube. Huyu Prince Mpumelelo Dube ndio huyu. Kule alikuwa anacheza Lucky Dube.
goli 3.
Huyu ndio Dube, Prince Mpumelelo ndio huyu. Mnataka nini tena?
Ali, ushindi wa goli 3 kwenu kama mashabiki wa Yanga kuelekea katika mbio za ubingwa unaashiria nini ama unamaanisha nini?
Hii inaashiria kwamba sisi tunaendelea kutetea ubingwa wetu huu kuelekea mara 31. Huu ni ubingwa wetu mara 31 na tunaendelea kutetea. Kuna watu wameshikilia pointi zetu, kuna watu wengi wameshikilia nafasi zetu pale kileleni. Waambie moto ndio ushawaka, tunakuja. Tumefuta pointi zote tumezifuta, tunaanza upya. Yaani sisi tuna pointi 3.
Zile pointi zote hadi mlizochukua kutoka kwao.
Tumefuta zote. Yaani zote tumezifuta. Ndio tumeanza upya.
Leo
Yaani tumeanza upya sisi.
kwamba mmeanza upya na ubingwa mnachukua Ali.
Zote tumefuta na zote tunawapa wao mabingwa Yanga. Yaani zile pointi zote 27 zile, 27 zile zote tunawapa wao. Wao ambao wanapata magoli ya penalti, magoli ya offside, magoli ya baba ni bebe, sijui Rose Muhando tunawapa wao. Sisi tumeanza upya na bingwa Yanga.
Mna pointi ngapi sasa kama mmeanza upya?
Tuna pointi 3. Kama unabisha ile timu yako.
Mmeanza ligi na pointi 3.
Kama unabisha lete timu yako, ukipata hata goli offside nakupa kombe.
Ali, mmeshinda lakini mlionekana mashabiki kutokuwa kuna furaha mara baada ya golikipa kuruhusu mabao mawili Ali.
Mimi nina furaha, mimi nina furaha mwanzo mwisho. Kama una furaha wewe tuna kinyongo chako. Yaani mimi nina furaha mwanzo mwisho. Kama mtu hana furaha yeye na kinyongo chake. Kilo chake kisokolo kwinyo.
Lakini magoli mawili yanaonekana kwa wima Ali.
Kwa sababu ya Prince Mpumelelo Dube. Unajua ukinuna nuna unazeeka mapema. Yanga inashinda unakosaje kuwa na furaha? Umeona? Hii Yanga inaburudisha kila mtu ndugu yangu. Tumetoa sare sisi Kongo, tumepigwa mawe, tumepigwa na maji, tumepigwa machupa ya mikojo.
Na wewe ulikuwepo.
Watu wameshangilia. Wameshangilia kwa sababu gani? Wameshangilia kwa sababu ya Yanga. Ndio tunarudi pale pale tafsiri nzima, Yanga inapa burudani kila mtu. Yanga ikifunga watu wafurahi. Yanga ikishinda watu watufurahi. Kwa Tanzania mzima wanafurahi watu kupitia Yanga. Ina maana ukinuna wewe lazima uzeeke mapema. Sisi ndo mabingwa. Kuna watu wameshikilia nafasi yetu. Kuna watu wameshikilia nafasi. Kama wanajiamini tukacheze kwao. Sisi tunacheza wachezaji 6, wao wacheze 22, refari yao ya mediali. Tunawapiga goli 7.
Ali, nataka tuzungumzie kiwango cha golikipa Abubakar Komeni.
Nani? Sasa Komeni mimi sina mashaka na Komeni ndugu yangu. Akienda pale kwenye zile timu za papatu papatu zile, yule anakuwa namba 1. Yule golikipa amepanda ndege amekuja kuchezea Yanga. Ndio taaluma yake. Mimi yoyote atakayepangwa pale Yanga, yoyote. Yaani golini pale hata kikaa yoyote. Hata ukikaa wewe. Hata ukawe Keni. Mimi naamini na wewe, nakuwa na imani na wewe na nakushangilia mwanzo mwisho. Sisi ndo Yanga.
Kibwana Shomari amepata nafasi.
Kule ewa!
Anza katika
Ewa!
Dube!
Ewa! Dube, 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 Dube. Tuliwaambia mashujaa Yanga hatupigani, wakiweza kupigana wakapigana na nani?
Wakapigana na huko
Na Dube. Wakapigana na nani?
Na Dube.
Wakapigana na Dube. Sisi hatupigani. Sisi tunatafuta pointi tatu.
Kabisa. Kwa
Tunawasubiria TP Mazembe Nglebei.
Engabe.
Tukishafunga goli tatu ndio watatuambia kwa nini wametuibia pasipoti.
Uliibua passport.
Ndio watatuambia kwa nini wamegoma kutuuzia maji.
Wewe siku ya mwisho waliibiwa nini kwani yani?
Viatu waliniibia.
Hivi sio vya kwako.
Sasa hivi hivi vingine hivi waliiba, wanaiba vibaya mno.
Hivyo vingine viatu walikuibia viatu.
Wameiba viatu, wameniibia bendera. Dada yangu Jessica Manjo wameibia viatu, wameibia na hela dola.
Da. Tusikitika kidogo.
Kigelegele wamempiga ngumi ya sikio, alijua Pacome.
Walijua
Pako yule Kiesa na ile blichi, kuna mtu akatoka huko akaja kumpiga ngumi, unaambiwa ngumi ya sikio. Du! Samahani bwana, nikajua Pacome ndugu yangu, mpira tumefikia huko kwenye mangumi tena. Kwa hiyo nakwambia hii ndio Yanga. Hapa katikati tuliumba kidogo, kuna kaupepo kalipita. Yaani kwa timu kubwa yote duniani lazima kuna upepo fulani kanapita hivi. Upepo wa kisulisuli unapita. Na ule ukishapita, ukishaka level hivi, mimi nakwambia lete timu yako. Si tumemaliza hapa sasa hivi? Kama kuna timu yako naamini inaongoza ligi, lete hapa. Alafu tunakupangia kina Mkane, umeona? Tunapangia kina Kibwana, tunapangia kina wale nani wale kipa wetu namba wale watu. Ukipata double offside tunasina kupa kombe.
Ali, umezungumzia swala la kufanyia vurugu Kongo, mnaonekana kama mnataka kufanya kile ambacho mtani amekifanya pengine.
Sisi hatuwezi kungoa viti.
Na hapa KMC hamna viti.
Hapa hamna viti, hapa kuna mbao. Sisi wana Yanga hatuwezi kungoa viti. Sisi kwanza tuna focus na point tatu cha kwanza. Yaani wale wakongomani blaza viku ngulu weusi wale waje tu. Tuambie Yanga kitu cha kwanza, focus yao ya kwanza Yanga ni point tatu. Tunaelewa? Tukishapata point tatu, refa akishapuliza filimbi ya mwisho, tumepata point tatu kibindoni, ndio tutajuana.
Imeisha.
Ndio tutajua kwa nini wamegoma kutuuzia maji. Ndio watatuambia kwa nini wao wanaitwa kunguru weusi.
Maji hawajawapa.
Watatuambia. Yaani watatuambia kwa nini yule Bismini pale posta abadilishi staili yake moja.
Bwana Ali, nikushukuru sana
Watatuambia. Unishukuru vipi bado? Mbona kama umeubaa wewe unataka unanishukuru kwa lipi? Unanishukuru kwa lipi? Haya, umenishukuru kwa lipi?
kwa yote ulioongea.
Yepi?
Atoa hata mfano.
Yepi?
Zungumzia Prince Dube.
Ehe, lingine umelizika Dube kufunga hajalizika? Kashapiga honi nakuja, kashataza kijani nakuja. Mechi moja goli tatu.
Kuna Leonel Ateba.
Hakuna mchezaji yoyote, hakuna striker yoyote kwenye ligi hii.
Ateba utamu.
Mechi moja goli, mechi moja goli tatu. Nani?
Sema maombi amefanya kazi yani.
Nani? Mechi moja goli? Mechi moja goli? Haya, striker gani alifunga goli tatu mechi moja? Achana na magoli ya penalty. Tunamwongelea Prince Mpumelelo Dube, Mr. Trick Tanzania mzima. Unaongelea watu wasiojulikana, wakimbizi hao.
Tuseme maombi yameanza kufanya kazi.
Wewe unaongelea wakimbizi, hata pasipoti hawana. Na dabi ya mwisho tukiwafunga goli tatu tunawadai pasipoti.
Ali, nikushukuru sana.
Wape salamu. Utanishukuru kesho.
Fresh. Yeah, Prince Dube, congratulations. Prince, how does it feel to score?